Jana unapookoka ni Roho Mtakatifu anakunong'oneza, alafu yeye anakuonyesha Yesu na Mungu Baba, unatubu dhambi. Kwa hiyo Mungu Baba na Mwana wanakaa ndani. Sasa Roho Mtakatifu anakuja kutimiliza kwamba Mungu anahitimisha utatu wake, unakaa ndani. Kwa hiyo sasa ina maana wewe unatembea na Mungu, sio tu kunena kwa lugha, kusikia raha. Mungu natembea naye. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wako ndani. Ndio maana Wakorinto walipokuwa wamejazwa hawakujua kwamba Mungu yuko ndani yao. Ndio maana aliwauliza katika Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16, anasema hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
Yeah.
Kwa hiyo wewe elewa kwamba kama umejazwa Roho Mtakatifu au utajazwa Roho Mtakatifu, Mungu anahamia ndani yako. Yaani anakaa ndani yako. Alafu umeheshimiwa sana, umependelewa sana. Yaani sisi tumependelewa. Jamani, mnanielewa? Wewe huwezi ukajua. Yaani tendo la Mungu kuhamia ndani, umependelewa. Kwa hiyo ukijichafua, Mungu anaondoka. Au akiona wewe unaendelea na kuondoa duniani. Unajua Mungu ni mkali, afu Roho Mtakatifu ni mkali. Biblia inasema hivi, dhambi zingine watasamehewa wanadamu, lakini kwa kumkufuru Roho Mtakatifu, yaani kuona kama kitu cha ovyo, hana maana.
Mm.
Unajua wengine wamepanga Mungu Baba ni wa kwanza, wa pili, wa tatu. Huyu Roho Mtakatifu amemfanya kama kumpigia deki, yaani wa mwisho hana thamani. Lakini nataka nikwambie Roho Mtakatifu ni sawa na Mungu Baba, Mungu Mwana, au wana heshima moja, kwa sababu yeye ni muumbaji. Utaona huko mbele. Huyu ndio anayefanya kazi sasa hivi. Yesu yuko mbinguni na Mungu Baba yuko mbinguni, lakini sasa hivi yuko Roho Mtakatifu, haonekani kwa macho. Nataka nikulete hapo ujue kwamba Roho Mtakatifu ndio aliyeshika kila kitu duniani.
Mm.
Ndio maana tukiomba katika jina la Yesu, kama una Roho Mtakatifu utatamka tu katika jina la Yesu, hakuna kitu kinachotokea.
Yeah.
Sasa watu wana Yesu lakini hawana Roho Mtakatifu. Ndio maana unaomba sana, vitu havitoki kwa sababu Roho Mtakatifu hajatimiliza, hajajaa ndani. Kwa hiyo unasema kwa jina la Yesu Baba nibariki, kwa jina la Yesu Baba nifungue. Hakuna kinachotokea kwa sababu utatu haupo. Mtimilizaji ambaye tumeachiwa ni Roho Mtakatifu. Jamani, mnanielewa? Mnanielewa? Sasa Roho Mtakatifu sio nguvu, sio kitu, ni Mungu kama alivyo Yesu. Angevaa mwili angeonekana kama Yesu.
Yeah.
Jamani, mnanielewa eh?
Ndio.
Angevaa mwili angeonekana, kwa sababu hata Yesu ni roho, ila alibeba nini?
Ndio.
Mwili. Jamani, mnanielewa?
Ndio.
Yeye alishiriki kuumba kila kitu. Ndio maana tukiomba, yaani watu wanafanya kazi kwa pamoja. Huwa natoaga mfano Roho Mtakatifu alivyo, yaani Yesu ni kama sindano, yaani ni kama bomba la sindano, alafu Roho Mtakatifu ni kama dawa. Unaona, wote wanategemeana. Ukienda kuchoma sindano kule hospitalini, huwezi ukawekewa sindano ukamiminiwa tu, lazima iwekwe kwenye nini?
Mm-mm.
Kwenye bomba, si ndio? Eh?
Ndio.
Si hapa tumechoma sindano jamani? Au hakuna aliye mtu siku aliyeugua kaenda kuchoma?
Sote.
Wote tumechoma. Sasa mimi natolea mfano, Yesu ni kama bomba la sindano, wanategemeana. Roho Mtakatifu ni kama ile dawa. Sasa ukitamka kwa mfano, wewe uchukue bomba la sindano na sindano yako mchome mtu, atapona huyo? Sasa ndivyo tulivyo leo. Tunawapelekea watu bomba la sindano na sindano kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hamna kinachotokea. Sasa lazima kuwepo na dawa ambayo ndio tunafananisha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo bomba la sindano lazima inyonye dawa, afu kidunga mtu anapona.
Serengi.
Jamani, mnanielewa eh? Mnanielewa? Kwa hiyo Roho Mtakatifu sio nguvu. Roho Mtakatifu sio kitu, ni Mungu halisi aliweza kuumba kwenye tumbo la Mariamu. Naomba mmoja unisomee. Unisomee kwa sauti. Kuna Biblia ya Kiswahili? Au wote leo mjaje na Biblia?
Biblia.
Basi mchungaji nisomee. Usikilize kilichotokea kwa Mariamu. Luka 1 mstari wa 26 hadi 35.
Luka 1.
Uone Mariamu alivyo. Ndio maana nikakuelezea kwamba yeye ana uwezo wa kuweka Mirija na uwezo kuweka kizazi kilichotolewa. Luka 1 mstari wa 26 hadi 35.
Ninasoma katika jina la Yesu. Mwezi wa sita, malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa ambari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariam. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yale, akawaza moyoni, salamu hii ya namna gani? Malaika akamwambia, "Usiogope Mariam, kwa maana umepata neema kwa Mungu." 31. Tazama utachukua mimba.
Anafahamishwa hapo. Huyo ni binti amechumbiwa.
Tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili?
Unasikia hapo 34, hebu rudia.
34.
Anapewa taarifa, alafu sasa yeye amechumbiwa hajakutana na mwanaume. Anasema litakuwaje? Hebu soma 34.
Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Maana mimi sijui mume.
Maana kuzaliwa mtoto inategemea mwanaume na mwanamke.
Microphone kwa kusema kazi unasoma unampatia microphone kama uko microphone.
Malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Kama
Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Amen. Kwa hiyo unaweza ukaona uthibitisho kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu.
Amen.
Kwa nini nasema hivi? Wengi wametafsiri vibaya au wamewaza vibaya. Kama Roho Mtakatifu, malaika anamwambia nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Unaona? Yaani ina maana Roho Mtakatifu atakujia. Kwanza anasema Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu.
Amen.
Yaani ili kizaliwe kitu kipya ubadilishwe, ni lazima Roho Mtakatifu akujilie.
Yeah.
Mabadiliko yoyote hayawezi kutokea hata maisha yako ya kawaida. Jamani, mimi nawaambieni, nguvu za Mungu zinakupa kibali hata kama watu hawakupendi.
Yeah.
Wewe usihangaike na mambo mengine, wewe omba nguvu, omba nguvu, omba nguvu. Nguvu. Siku moja wakati nataabika mambo mengi huko nyuma, nyumba, shida, matatizo, kupanga. Ananiambia, George, shida yako huna nguvu. Alafu sauti inaniambia mimi sio Mungu wa mapepo na majini tu na magonjwa, ni Mungu wa wote wenye mwili. Unajua tunatafsiri kama huyu Mungu ni Mungu wa mashetani tu, tukikemea anatoka, lakini Mungu anashughulika na kila hitaji letu. Mara nyingi tunahubiri lakini hatujakuwa na uelewa. Mimi kwenye maisha ya miaka 32 nimeona miujiza mikubwa. Yaani nikikwambia nimeishi miaka 7 sina kanisa, sina chochote, ni mwinjilisti tu nahubiri. Alafu nimeacha kazi tena kwenye mji. Kwanza nilitolewa vijijini huko, nilikuwa nalima. Mungu akaniambia sijakutoa kwenye kazi uje ulime huko, nimekutuma kwa ajili ya kuhubiri. Unaona Mungu alivyo? Ananiambia sasa nikikupeleka mjini kule Dar es Salaam kuna center ya mji, yani katikati ya mji panaitwa Samora Avenue. Ndio katikati ya jiji ya Dar es Salaam kubwa sana. Ananiambia sasa nikikutoa kijijini kupeleke pale, hilo shamba utalima wapi? Maana pale ni magorofa tu. Ni magorofa tu. Yaani kama hapo ulipo, mfano kama hapa umewekwa hapa mjini, mashamba utayapata wapi hapa?
Hakuna.
Kampala. Hapo utaenda kulima wapi? Kote huku kumeshikwa na watu matajiri. Sasa ndio Mungu anamwambia anzisha kazi au nenda kahubiri. Ananiambia sasa nakutoa huku na kupeleka Mtwara mjini, kwa vijijini huko ndani ndani. Sasa hiyo miaka 7 Mungu akaniambia utakaa, utaishi pale. Sina kanisa. Yaani Mungu alitaka kunifundisha imani.
Sasa huwezi kuwa na imani bila nguvu. Jamani, mnanielewa? Ndio maana tunahitaji nguvu. Nguvu ya Mungu. Nguvu ndio inayosababisha mambo makubwa. Imani zetu zimeshuka kwa sababu nguvu ndogo. Jamani, mnanielewa? Mimi nasisitiza nguvu kwa sababu ndio inayoongeza imani. Kukata tamaa kunakuja kwa sababu nguvu ndogo. Kuchoka tunachoka kwa sababu nguvu ndogo. Unaona huoni mwelekeo wa maisha yako, nguvu ndogo. Sasa nakumbuka hiyo miaka 7. Siku hiyo kwanza Mungu alisababisha kuchukiwa na wapendwa. Unajua wakati mwingine wapendwa hao wanatumiwa na Mungu, wala usione mashetani. Wakati mwingine tunaonaga kama mashetani fulani, lakini Mungu anaweza akasababisha uchukiwe. Yusufu alipochukiwa na ndugu zake, ilikuwa sio mashetani, ni mpango wa Mungu. Nilikuwa nimeenda kwa mpendwa mmoja hivi, nikawa nahubiri. Sasa watu wakawa wanakuja wengi sana, tena ni mtumishi wa Mungu. Sasa watu wakija, anasema tunamtaka George atuombee. Akija hawamfuati yule mtumishi, anasema tunamtaka George. Sasa ugomvi ukainuka, kwa nini afuatwe George? Unajua nilitimuliwa mchana nikabeba na begi langu. Sema unaniharibia wewe hapo. Vipawa hivi vina mambo. Nikabeba begi, ninakoenda mimi ninatembea sijui naenda wapi. Na hapo wewe fikiria kwenye jiji kama Kampala alafu unafukuzwa kwenye nyumba ya mpendwa. Utaenda wapi? Nikabeba begi sasa nikaenda sokoni nikasimama tu. Nikasema Yesu nisaidie. Sasa mtu mmoja, mtumishi wa Mungu mmoja akaniona, George vipi? Nikamwambia ah bana nipo hapa. Mbona na begi? Majaribu yapo. Usifikiri rahisi. Nikamwambia bwana njoo kwanza. Nikamwambia vipi mbona begi? Nikamwambia bwana nimetimuliwa mahali. Sababu ya kuombea wagonjwa. Sasa wagonjwa wote wanakuja kwangu. Wapendwa jamani, msimchukie mtu. Kama mtu ana upako, upako tu Mungu ameweka. Mpende huyo mpendwa. Kama bwana wagonjwa wanakuja sasa, wakija George, wakija George, ndio hii imeniletea shida. Yaani amekuwa kama Yusufu bwana ndoto yule huyo hapo. Timuliwa. Lakini kumbe ilikuwa ni mpango wa Mungu. Ndio maana nasema hivi, usichukie mtu anayekutesa na kukunyanyasa. Wewe ni yani huyo ni daraja lako la kukupandisha viwango. Mnanielewa? Hata kama una majaribu na mtu, hata mpendwa anatumika, usimchukie. Mimi kilichonipa ustahimilifu ni nguvu ya Mungu. Basi nimekaa hapa nikasema Mungu nitafanya nini? Ambia sasa Bwana nimekumbuka kuna mtu mmoja hivi lakini hajaokoka, anasafiri kwenda Dar es Salaam hata kama mwaka mzima. Ngoja nimpigie nimkamulize ili upate ka nguvu. Chemsha maji. Kawa nachemsha maji na kunywa. Usiku ule ananiambia sasa ndio nilipofundishwa kuomba hela. Unajua wengine wanajua hela ya kutafuta ya kufanya kazi, hela inaombwa. Hata kama unafanya biashara haiwezi kuja hii biashara ukapata wateja, lazima uombee biashara. Hela shetani hawezi kukuachia hivi hivi. Jamani mnanielewa? Nguvu ndio itakayoleta pesa. Jamani mnanielewa? Mara ngapi mnafanya biashara lakini hamfanikiwi? Inaanzia hela kwenye ulimwengu wa roho, mnaimiliki huko kwenye ulimwengu wa roho ndio inakuja. Ananiambia uombee hela. Hujui kama imekamatwa. Shetani hawezi kukuachia hela hivi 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 rahisi rahisi. Soma Luka ile sura 4 mstari wa 5 uone jinsi hela ilivyokamatwa, inahitaji nguvu. Luka sura ya 4 mstari wa 5 hadi wa 7. Hebu soma.
Luka 4 mstari wa 5 hadi wa 7. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. 6. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami umpa yeyote kama nipendavyo.
Unasikia hiyo? Mstari wa 6 anasema nitakupa enzi hii yote. Huyo ni shetani.
Na milki yake.
Na milki yake na fahari yake. Kwa kuwa
imo mikononi mwangu.
Hilo neno hilo linalosema kwa kuwa imo mikononi mwangu, kweli mali zote ziko mikononi mwa shetani baada ya anguko. Uchumi wote, mali zote, dhahabu zote, Almasi zote, kila kitu kiko mikononi mwa shetani. Unanielewa?
Basi
Mstari huu wa 6, iko mikononi mwangu.
nirudie tena. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo.
Magari, majumba iko mikononi mwangu. Hilo neno nami yote. Unaona? Anampa yoyote kama apendavyo kusujudia yeye. Yaani shetani hawezi kukuachia hela hivi. Hawezi kukuachia magari, hawezi kukuachia majumba unayotaka. Jamani, unanielewa? Anachotaka umfanye nini? Umsujudie. Ka. Ndio hiyo unakuta watu wamejiunga na vikundi vya siri vya waabudu shetani, anatoa kafara, anaandikisha familia yake na ukoo wake, anakufa mmoja baada ya mwingine. Unakuta majumba yanasimama kama uyoga. Yanasimama hivi. Sasa nataka kukuambia sasa, kama anasema iko mikononi mwangu pesa, mali, magari, majumba, utachukuaje? Na nielewe? Nataka ujue hilo kwamba swala la kiroho linaambatana na maisha ya kimwili. Yaani uweze ukasema wewe una kiroho alafu uko duniani. Unahitaji kula, unahitaji kuvaa, unahitaji kujenga, unahitaji gari, unahitaji nini. Hivyo ni vitu vya muhimu. Sio anasa. Kuwa na gari sio anasa. Kuwa na nyumba sio anasa, ni mahitaji. Jamani, mnanielewa? Si kama ilivyo simu tulikuwa tunaona kama ni anasa, lakini kitu cha mawasiliano kinarahisisha. Sasa hivi hatuandiki barua kuandikiana. Sasa hivi hapa hapa unawasiliana mtu wako aliyeko Kongo, Marekani, hapa tatata. Hamna barua siku hizi kuandika andika barua kusubiri. Mara moja tu, sio anasa simu. Unaona? Sasa Mungu akaniambia, George, unaliona ile andiko? Fedha imekamatwa na shetani. Huwezi kuipata hivi. Sasa hapa ni kuacha kula. Ufunge George. Ufunge mpendwa, mpendwa, unanisikia kufunga. Huwezi ukaipata hivi. Anaambia acha kula, kunywa maji George. Hakuna mtu atakayekupa hela bure bure. Labda ukasujudie ukajiandikisha huko abudu shetani. Sasa utazipataje? Soma Mathayo 12 mstari wa 28 hadi 29. Sasa hiyo ndio nguvu hiyo.
Ninasoma katika jina la Yesu, Mathayo 12:28, nayo yatuambia, lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu?
Viteka.
Ndipo atakapoiteka ile nyumba yake.
Atakapo teka. Huyo ni Yesu.
Nguvu.
Nguvu. Hapo alikuwa anajibu swali la Wayahudi waliokuwa wanasema anatoa pepo kwa mkuu wa mapepo. Akasema, akaeleza, jamani, mimi nikitoa pepo kwa nguvu za Mungu, kwa Roho wa Mungu, ufalme wa Mungu ushaji. Ama awezaje kuingia ndani ya nyumba mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga mwenye nguvu? Hii dunia ni nyumba ya shetani. Jamani, mnanielewa? Hii dunia ni nyumba ya shetani. Huwezi kuviteka vitu vyako, lazima umfunge mwenye nguvu. Wewe uwe na nguvu ndio muingilie humu ndani. Si mnanielewa? Mnanielewa eh? Hii dunia tangu imeharibika ni nyumba ya nini? Ya shetani. Vitu vyote amevichukua, si tumesoma ile Luka. Vitu vyote viko, anasema viko mikononi mwangu, mali, utajiri, kila kitu viko mikononi mwa Mungu, mwa shetani. Sasa lazima uwe na nguvu uingie humo ndani uchukue. Hey. Ndio Yesu akaniambia, George, hapa ni kufunga. Na ukisoma Mathayo 11:12 nasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaouteka. Ufalme wa Mungu sio tu kwenda mbinguni, sio kuwa nao. Ufalme wa Mungu unadhihirisha katika maeneo yote ya kiuchumi, ya biashara, ya kazi, ya nini, kila kitu.
Amen.
Ndio maana mimi nilipopata ile gari, ananiambia George, nakupa hii gari kwa ajili ya kuwafundisha hawa watu wa Mtwara wajue kwamba mimi ni Mungu mpaji. Unajua ilitikisika Mtwara mpaka masikio yakawa yanawasha. Mpaka watu wanakuja kuniuliza, hivi George umepataje gari?
Matokeo yake mama anasema yule kijana ana mzizi.
Waambie tutazame kesho ulipangana namna gani ya
Unaona? Kwa hiyo Mungu akaniambia siku hizi 7 funga usile chakula. Sasa utawezaje kukaa usile chakula bila nguvu? Ndio maana leo watu wanashindwa kufunga. Jamani, mnanielewa? Sasa ili tuteke vitu vyetu lazima tujidhabihu, yaani tujiweke kwa Mungu, tumsikilize Mungu akituambia kufunga wiki 1, 2, 3, 4, 7, mwezi, miezi, mwaka.
Yeah.
Kabisa. Si mnanielewa?
Sio rahisi.
Siku moja kabla sijamalizia ushuhuda, ananiambia nilikuwa na shida kama milioni 3 mwaka 90 na ngapi, 97 ya kununua vyombo. Nimechangisha kanisani na watu kama 20 na kitu. Nimechangisha hela, yani miezi mitatu tumepata 250,000 tena kwa kutoa na jasho. Mpaka washirika wanasema umetukamua mchungaji mpaka jasho damu inatutoka. Unajua unawakamua washirika mpaka unawaonea huruma. Nikasema Yesu, sasa hii nini? Ananiambia hela iko. Wewe sasa, wewe na mke wako, nataka siku 3 usiku na mchana msile, alafu muombe, nitawapa hiyo hela milioni 3. Nasikia sauti.
Yeah.
Sifikirie mchezo, yani ni maisha, yani utajiri upo, ila ni sisi tu. Tumetaka kuombaomba watu. Ukristo ni utajiri. Ukristo sio utajiri wa kwenda mbinguni, lakini hapa ni utajiri, lakini tunaupata kwa nguvu. Jamani, mnanielewa? Sasa huwezi kuteka bila nguvu. Ananiambia siku 3 usiku na mchana, alafu akanipangia ratiba kuanzia saa 4 mpaka saa 12 utakuwepo kwenye ofisi saa 4 asubuhi, unaomba hela tu, sio nakanyaga hapa. Baba, katika jina la Yesu nashukuru umeninania, tumshukuru Mungu, haleluya, tayari unakanyaga hapa. Baba, sijui nini. Maombi ya namna hiyo Mungu hawezi kujibu. Kama umefocus kwa kitu kimoja, yaani unashughulika na kitu kimoja, anaambia usiombee vitu vingine, ombea pesa tu. Ndio nilipofundishwa hapo na Roho Mtakatifu. Sasa tunaomba maombi mengi, tukiingia kwenye maombi mara umekanyaga dakika 2 ili umekanyaga dakika 3, dakika 4, dakika 5. Matokeo yake mwaka mzima hakuna hata moja lililotokea.
Ni kweli.
Maombi mengi. Jamani ya moyoni. Inawezekana wewe unafanya hivyo. Sasa ugeuke. Weka mambo matatu mwaka huu, nataka mambo matatu. Nataka kujenga nyumba, sijui nataka kwenda Ulaya, sijui nataka kufanya nini. Mambo matatu unashughulika nayo. Yaani ukichukua moja, saa nzima unashughulika nalo kila siku. Ukiingia lingine saa nyingine moja, lingine hili. Unaenda nayo mpaka yatimie.
Yeah.
Sio unakanyaga hivi, unakanyaga. Unajua tunakanyaga. Unakanyaga hapa dakika 10 tayari. Imeshajibiwa hiyo. Unakanyaga. Shajibiwa hiyo. Hii hakuna hapo. Kwa tunagusa tu, unagusa kidogo kidogo. Vita jamani. Mpaka kachumbari. Lazima tubadilishe maombi yetu. Mnanielewa eh? Jamani mnanielewa? Sasa Mungu akaniambia ombea pesa tu, lakini ufunge. Sasa masharti yanakuja wapi? Unapoambiwa na Mungu ufunge.
Yeah.
Sasa kwa sababu huna nguvu unashindwa kufunga. Jamani, Ukristo ni utajiri. Nieleweni. Nazungumza tena. Ukristo ni nini? Utajiri wa kiroho na wa kimwili.
Amen.
Wakati Mungu amenipa ile gari, ananiambia nataka kuwafungua hawa watu wasioamini wajue kwamba mimi ni Mungu. Mtwara ilisheki, ilitikisika. Watu wanakuja kuniuliza mpaka wachungaji wengine, George umefanyaje mpata gari? Watu 7 nao pale. Alafu wanaona mimi natembelea gari. Naenda vijijini nazunguka naye miaka 5. Mimi huwezi ukaniambia kwa habari ya miujiza, nimeiona na ipo inatendeka.
Yeah.
Jamani mnanielewa? Haya ni maisha ya kawaida ya mtu. Kwa sababu nataka niwaambie hivi wapendwa, hata kama una kiroho, unataka kula vizuri, unataka uvae vizuri, unataka nyumba nzuri, na Mungu aliahidi.
Ndio.
Yaani Yesu aliahidi, ni sisi tu. Hebu soma Marko 10, nakumbushwa hiyo. Sijui kwa nini leo inakuja. Marko 10 mstari wa 28 hadi 29. Yaani hapa ni Petro alimfuata Yesu, akaona nimeokoka nini na nini, lakini nimeacha shughuli sasa inakuwaje, mbona sioni kitu? Na ni maswali ya Wakristo. Soma mstari wa 28 hadi 30.
Marko 10 Naye inasema, Petro akaanza kumwambia, Tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe.
Mm.
Yesu akasema, amini nawaambieni.
Unaona, amini na maana hakika, kiapo hicho.
Amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu mimi na kwa ajili ya Injili.
Hapo kwa ajili yangu mimi na kwa ajili ya Injili. Hapo kuna makundi mawili. Kwa ajili yangu mimi na kwa ajili ya Injili. Kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya watumishi wa Mungu waliojitoa 100%. Yaani kwa ajili yangu mimi na kwa Wakristo wote, ndio maana yake.
Amen. Ila atapewa mara 100 sasa wakati huu.
Mara 100 sasa wakati huu wapi? Duniani mara 100 hapa. Jamani, mnanielewa? Sio mbinguni, ni hapa. Hiyo Yesu anazungumza.
Nyumba, na ndugu waume, na ndugu wake, na mama, na watoto, na mashamba, pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele.
Nyumba, kuzaa, kuzaa, mashamba, udhia, Milele. Kuna mambo matatu hapo.
Amen.
Yaani mashamba, sijui watoto, nyumba. Hizo ni ahadi za Yesu, hawezi kusema uongo jamani. Si mnanielewa?
Ndio.
Anasema sasa wakati huu hapa duniani. Soma tafsiri zingine zinazungumza hapa, mali, biashara, kila kitu hapa. Mume, kuolewa, watoto kuzaa hapa, pamoja na udhia. Sasa hiyo udhia hiyo ndio watu hawaihubiri. Udhia ni mateso endelevu, majaribu endelevu, vikwazo endelevu, yani vinavyoendelea.
Mhm.
Mateso yapo. Hayo unayopitia ndio saizi yako.
Yeah.
Sasa unahitaji nguvu ili usimame kwenye hayo mapito.
Yeah.
Biblia zingine zinasema mateso endelevu za Kiingereza. Yaani ni majaribu yapo yanakuja. Pamoja na baraka, majaribu mara 100, mapito mara 100, shida mara 100. Yaani hizo zipo tu. Si Yesu amezisema? Lakini baada ya kufa uzima milele.
Yeah.
Sasa kinachotokea sasa hivi ni mateso tu mara 100 kwa watoto wa Mungu. Hakuna raha. Sasa utatekaje? Ni lazima umfunge huyu mwenye nguvu.
Boss. Okay.
Sasa nilipofunga ile siku ile, naambiwa ni masaa saa 4 mpaka saa 12 jioni. Alafu na usiku saa 4 mpaka saa 12 asubuhi kwa siku 3. Sasa bila nguvu ya Mungu huwezi kuomba masaa. Na ndio maana leo kwenye maombi unakuta watu wanajifariji, wanakanyaga hapa, wanakanyaga hapa. Anaomba dakika 10, tayari Mungu amejibu, hamna, mmeshindwa vita nyinyi. Na kwa sababu hatuna waombaji, wakeshaji, kwa hiyo maombi ni ya kulipua. Kwa hiyo hatupati vitu vyetu hivi. Ndio maana nasema utawezaje kuteka vitu vyako? Lazima umfunge huyu mwenye nguvu.
Yeah.
Mwenye nguvu, anaposema mwenye nguvu, shetani aliachiwa dunia hii. Anasema mimi humpa yote nitakayo, kwa kuwa yuko mikononi mwangu.
Mm.
Utajiri wote amekamata shetani. Si amesema kwenye Luka pale, mali zote ziko chini ya, baada ya anguko vitu vyote viko kwa shetani. Sasa sisi tunataka tumnyang'anye, kwa sababu yeye ni mwizi. Sasa ona, ingia kwenye nyumba ya magaidi. Eti ukachukua vitu kule walivyoviteka. Una nguvu wewe, una nguvu ya kuchukua vitu hivi? Swali la Wakristo hilo. Tumejifariji mno na kujihurumia. Alafu tunajibariki. Mimi nienda mbinguni tu, sina haja ya kitu. Huko duniani unahitaji kula na kuvaa.
Yeah.
Na ndio maana watu wengi wanajitabisha sana mpaka wanamwacha Mungu, wanaingia kwenye biashara za ajabu. Lakini Mungu ametupa vitu vyote. Sasa tumempuuza Roho Mtakatifu ambaye ndio mtawala wa vitu vyote. Tunaishi kwa mateso kama sio Kristo. Akili nyingi, unajua sana, sawa, lakini kwa dunia hii ya sasa hivi bila nguvu ya Mungu utasikia, pamoja na elimu na akili na ujanja wa biashara, hutaweza kufanikiwa.
Hii ni kweli.
Inahitaji nguvu ya Mungu.
Yeah.
Mnanielewa wapendwa? Bila nguvu ya Mungu utauona Ukristo ni mgumu. Ukristo utaona kama hii Biblia hii, ahadi za Yesu alisema mara 100, utaona ni uongo. Na hizi ahadi za mara 100 sasa wakati huu watu wameziona Yesu za uongo. Lakini kuna kanuni. Kanuni jaa nguvu za Mungu. Kanuni anachokuambia kufunga, funga. Kwa hiyo aliponiambia siku zile tatu kufunga ili nipate hiyo milioni 3 mwaka 97 ni nyingi. Na mimi nahitaji speaker kanisani. Nimewachangisha washirika kama nilivyosema mpaka wametoka jasho la damu. Nikaona huruma sana, nikasema Mungu, mke wangu nikamwambia mama, hizi siku tatu tunafunga. Tunafunga kavu. Yaani hatuli chochote, hatuli chochote, hatunywi chochote. Sasa kibinadamu kufunga hivi hivi bila nguvu za Mungu utashindwa. Ndio maana wengi leo hawafungi wala hawaombi kwa sababu nguvu hawana. Kwa hiyo nilipoambiwa mimi nikamwambia sawa, nikamwambia mama tunaanza kesho. Tukaanza kufunga saa 4 asubuhi tunakutana ofisini. Tukaanza kuomba. Mungu ananiambia usiombee lolote, ombea pesa. Ndio nilipopata fundisho sasa kwamba kumbe pesa ni ya kuomba hata kama unafanya biashara. Wenzetu huko duniani waabudu shetani wanazamia kuzimu. Wako tayari kufunga hata siku 7 wasile, wakiambiwa ule mtama punje moja tu kwa siku wanakula na mashati. Huku wanakunywa damu za watu ili akitoka kwa kiibuko na shangaa majumba kama uyoga. Nashatoa kafara sana. Wa duniani hao. Sijui mnanielewa?
Ndio.
Wanafuata maisha, akiambiwa siku 7 ulale chini ya umefungiwa kwenye kaburi, anafungiwa na baki ya shingo tu huku. Analetewa labda maji tu kidogo ili asife. Anakubali kufunga. Lengo nini? Apate uchumi wake uwe mzuri. Hao ni watu wa dunia wanafanya hiyo. Sasa aliponiambia nikamwambia sawa. Nikamwambia mke wangu tutajifungia ofisini. Tukaanza siku ya kwanza kuomba. Yaani hapa tunashughulika, ananiambia hapa George ni kubomoa, kuharibu, kuteketeza. Yaani hatua ya kwanza ni kushughulika na ufalme wa giza. Kwa sababu shetani si amekamata, si amesema kwenye Luka ile. Luka 4:6 anasema viko mikononi mwangu nami humpa yote kama nipendavyo ukinisujudia. Anaposema viko mikononi mwangu, baada ya anguko vitu vyote viko mikononi mwa shetani. Nami humpa yote nipendavyo. Shetani hawezi kuachia uchumi hivi. Anajua ukipata uchumi utampiga nayo. Ukipata uchumi utaleta kanisani sadaka, utatoa mafungu ya 10, kazi ya Mungu itaenda. Hawezi kuachia rahisi. Kilichotokea siku ile ya kwanza tumeanza kuanzia sana, tunakemea, vunja, bomoa, haribu, teketeza, achilia. Yaani ukiombea pesa unaweza kukutana kama kuna zege fulani hivi. Afadhali uombe mambo mengine, lakini hela. Hela. Shetani akuachie hela. Siku ya yani kufika saa 6 saa 7 jua linawaka. Yaani kufika saa 7 najiona sisi wote tunalala. Mchana wakati tumelala usiku kucha. Sauti inaniambia mapepo hayo. Tukasimama sasa tunatembea tunakemea, vunja, bomoa, achilia, achilia. Yaani tunaomba lakini tunakuta kabisa giza. Usiku tukarudi. Kila ukiomba unaona kama zege fulani. Unapata mwanga kidogo lakini unaona zege. Kila ukiomba unaona siku ya pili, siku ya tatu. Siku ya tatu sasa nikasema hapa siondoki asubuhi mpaka nione, maana nilikuwa sioni mwanya. Sasa ile saa 11 ile ndio nawaona kama, naona kama mtu kwa mbali kama pale amebeba boksi anakuja, lakini kuna watu kama wanne wamemzingira hivi wanamzuia. Yale watu walikuwa na macho mekundu weusi, lakini wana mikuki.
Nimeshakuadisha.
Mapana hao ndio wanazuia hao. Yaani yule mtu akitaka kuleta mzigo tu wanamzuia namna. Kila akitaka kutembea anamzuia namna. Nikauliza Mungu nini, ananiambia mapepo hayo, unaona hilo box hilo, hilo box ndio hela zako hizo.
Anakuja mmoja sasa.
Nikasema sasa hapa, hiyo ilianza siku ya pili, ya tatu. Sasa hapo nikasema sasa hapa siondoki mpaka hao watu wameondoka. Fika saa 1. Inafika kama saa 1:15 hivi, ndio niliuona kama moto kwenye vision, maono. Ukawalamba wale watu wakayuka, yule mtu akaja kwenye maono yale, nikapokea lile, akanikabidhi ile box. Pa Mkononi naisikia sauti, umepokea. Umepokea. Nilimshangilia Mungu. Sasa nimefumbua macho silioni lile box. Si mambo ya kiroho. Sauti ya Mungu inaniambia tayari George, hizo hela milioni 3 umepokea. Nikasema asante Yesu. Nikarudi nyumbani nikamwambia mama tayari Mungu ashajibu. Nimerudi nyumbani nataka mjini kwenda kufuatilia barua zangu fulani. Naambiwa rudi kanisani asubuhi saa 4. Atakuja mtu atakuletea pesa milioni 3. Nasikia sauti. Kwa hiyo ukiniambia Mungu asemi nabaki na shangaa. Na hili ni tatizo kwa sababu watu hawamtaki Mungu. Kwa hiyo hawezi kuongea nao. Niliporudi pale nimekaa, ghafla napokea simu. Sasa nahitaji yule mama jina lake simuelewi. Tulionana kama miaka 3. Naambia mimi mama fulani, akataja jina mtoto wake. Nataka kuja hapo kanisani, huko kanisani. Nikamwambia eh. Kaambia ulipotea, sema mimi nilikuwa kwenye shughuli zangu. Kwa hiyo nimerudi, nataka kuja kukuona. Sauti inaniambia ndio mwenye pesa. Sikuamini. Akasema huyu tena kwa sababu alikuwa hajaokoka. Hebu fikiria huyu mtu alikuwa hajaokoka mpaka leo hajaokoka. Yaani mpaka leo hajaokoka. Maana wengine wanakuja kama kanisa tunaombea wanapata miujiza ya kimwili wanaondoka. Basi akaniambia huyu nimesubiri amekuja kule kwetu kuna vibajaji, sijui kama huko bajaji zipo. Vipikipiki vile vya kufunika. Amekuja amebaka na mbili tu, amechafuka miguuni, yani huwezi kuamini kwamba ndio, lakini ameshika kibahasha. Amekuja pale akaingia ofisini, wakati mke wangu amekuja akaniambia, nimekuja mchungaji unajua kusalimia. Nikamwambia wewe mpaka leo hujaokoka. Sema mchungaji, wewe niache mimi na dini yangu. Wewe endelea uniombee. Uliniombea miaka 3 iliyopita, kwa kweli biashara zangu zimebarikiwa, na nikasema nikuletee zawadi kidogo. Anasema zawadi kidogo. Nasema okay, unajua kanuni ya Mungu ni hii. Hata kama watu hawajaokoka lakini wakifuata kanuni ya kibiblia ya kutoa wanabarikiwa, ndio kanuni. Ndio Mungu alivyo. Ila mbinguni tu ndio atakosa kwenda. Unaona, mbinguni tu atakosa kwenda. Ila vya mwilini watavipata. Alipokuja paka niambia, uliniombea nimefanikiwa, kwa hiyo nimekuletea kuna hela kidogo, sijui utafanyia nini. Utaamua mwenyewe kama utafanya shughuli zako, mambo yako mwenyewe binafsi. Kaambia haya basi. Kaambia piga magoti, nikamuombea. Akaondoka. Nikamwambia mama, hapa ofisini kabla washirika wajaje, hebu funga madirisha na mlango. Wasione muujiza huu. Kufungua ndani bunda kama hivi. Kuhesabu milioni 1, milioni 2, milioni 3. Mtu hajaokoka. Kwa hiyo ukiniambia kwa habari ya upaji wa Mungu, nguvu za Mungu zinalipa.
Amina.
Tusizungumze nguvu ya Mungu kunena kwa lugha tu, tusizungumze kushinda mashetani, lakini ndio Roho Mtakatifu akikupa nguvu ndio analeta utajiri, analeta kibali hata kwenye biashara yako pale. Jamani, mnanielewa? Mimi nafundisha hapa kwa nadharia, lakini ni vitendo. Tumekuwa duni mno. Ndio maana nimekuambia hapa, kama huyu Roho Mtakatifu alimuumba Yesu katika mwili. Ukisoma pale Mariamu anashangaa Luka 1:34 anasema litakuwaje neno hili maana mimi sijui mume. Akasema Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Ina maana Roho Mtakatifu lazima aje juu ya mtu. Akishaingia nguvu zake zinaumba kitu. Kama zilimuumba Yesu katika mwili, ndio zilizomfufua Lazaro. Jamani, mnanielewa? Ndio zilizomfufua Lazaro. Ndio maana mimi huwa nasemaga hata wagonjwa wa ukimwi wala usio na wasiwasi. Wewe hujawa kama Lazaro. Lazaro alikufa akaoza siku 4. Ukimwi ni nini? Ni virusi tu vidogo hivyo. Vinayeyushwa tu. Yaani sisi hatujawa na uelewa. Ndio maana nimekuambia Roho Mtakatifu ni Mungu, sio kitu wala nguvu. Sasa sisi tunapokea alafu tunanena kwa lugha tunaishia hapo. Hapana. Lazima tumwambie Mungu, umba kitu kipya. Mungu, umba kitu kipya ndani yangu. Nibadilishe, nigeuze, biashara yangu igeuze, kazi yangu igeuze, kibali. Yaani Roho Mtakatifu inakupa kibali kukutana na wakuu.
Hata kama watu hawakupendi watakupenda. Mimi nimeona, nina shuhuda nyingi. Kwa hiyo tangu wakati ule nikasema huu ndio mtindo wa maisha ya kuishi. Kwa hiyo ile miaka 7 ilikuwa ya mafunzo, hii nilizungumzia tu, lakini ishie pale kwenye miaka 7. Ni wakati unadaiwa pango. Imebakia ndio kesho. Bwana mchungaji, maana nilikuwa mwinjilisti lakini naitwa bwana mchungaji, hela yangu kesho. Hapo nimefunga alafu sioni hata mwelekeo, siku 7 zile piga maji. Hamna kitu. Kesho yake nikasema Yesu unaniaibisha. Yesu hawezi kukuaibisha. Usiku ule alikuja mama mpendwa mmoja, alitoka kilomita kama 3, hakulala usiku. Amenitafuta mahali nilipokuwa nakaa, alikuwa hajui. Kaleta mzigo wa vyakula, kabeba furushi kama hivi, hiki chombo cha nani kama hivi. Kajaza vyakula, sukari, mchele, maziwa, kila kitu, na chakula kilichopikwa na hot pot zile. Chini akaweka bahasha. Tena mvua ilikuwa inanyesha masika. Alipoleta usiku ule, mimi nimetoa chakula sijaangalia ndani, kumbe kuna bahasha ndani. Kuangalia bahasha, kufungua bahasha, pango ya miezi 6, yani hela ya kutosha kulipa miezi 6. Huyo ni mtu ambaye anahubiri mitaani, sio mchungaji. Akaniambia haya ndiyo maisha utakaishi nayo, na kufundisha miaka 7 maisha ya imani. Sasa imani haiwezi kuwa bila nguvu ya Mungu. Jamani, mnanielewa? Mnanielewa? Ninapomalizia nataka tukafanye maombi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu, anaweza kuua. Yeye anaumba. Kumbuka Anania na Safira walikufa kabisa. Yaani Roho Mtakatifu sio wa kumchezea, ni mkali kuliko hata Yesu. Na ndio maana wengine kwa sababu walijazwa Roho wakatenda dhambi, wanaugua magonjwa yasiyoponyeka kwa sababu walimhuzunisha au walimkosea Roho Mtakatifu na hawana toba. Kwa hiyo amewapiga, sio mapepo. Jamani, mnanielewa? Vipigo vingine ni kwa sababu tumemhuzunisha Roho, tulijazwa Roho, alafu matokeo yake sasa tukamhuzunisha. Sasa tufanyeje? Niishie hapa leo. Ili ujazwe, narudia hii kila siku, ni lazima uwe na toba ya kweli. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 hadi 39. Ili ujazwe nguvu lazima uwe na toba ya kweli. Toba ni kutambua kosa na kujutia na kuamua kuacha. Toba ni tendo la kutambua kosa alafu unajuta, unasema Mungu ninaacha. Na dhambi inayowasumbua watu wengi sasa hivi ni kutokuwa waaminifu wa mafungu ya kumi. Kanisa au watoto wa Mungu hawatoi mafungu ya kumi, hata kama amefundishwa. Nitakushuhudia Jumapili mimi kuhusu fungu la kumi. Mimi sikufundishwa na mtu. Baadaye nilikuja kuelekezwa. Roho Mtakatifu baada ya kujazwa tu ananiambia tutaenda kupata pesa, unatakiwa utoe hivi. Pesa tunapopata watu hawatoi fungu la kumi. Fungu la kumi sio swala la hiari, ni lazima kwa sababu ni agizo la Mungu. Nitaizungumza Jumapili kidogo. Sasa kama mtu umekataa kumtolea Mungu fungu la kumi, Mungu atashukaje hapo? Kwa hiyo kama ulikuwa mtu wa namna hiyo, inatakiwa utubu, utengeneze, mwambie Mungu nisamehe. Kila nitakachokipata nitatolea fungu la kumi. Alafu tujue hivi, Mungu hana haja ya hela. Hana haja ya fedha. Biblia inazungumza katika Zaburi ya Bwana na hao wakao ndani yake. Alafu Biblia kwenye Hagai 2:9 inasema fedha na dhahabu ni mali yangu. Yaani pesa zote ni mali ya Mungu. Kila kitu tunachokipewa ni mali ya Mungu. Sisi hatuna kitu. Ila tunapewa tu dhamana, na Mungu ametaka aone utii. Na unajua unapotoa, anachotafuta Mungu ni utii wa neno lake. Kwamba amesema mnitolee zaka au sadaka. Anachotaka utii. Kwa hiyo usipotoa, ina maana wewe umekuwa muasi.
Kwa hiyo Mungu anahama. Mungu anahama, nitazungumza Jumapili. Sasa toba inatakiwa. Au hata kama ulikosea eneo fulani usijifariji. Na sasa hivi maanguko makubwa watu kanisani sasa hivi ni uzinzi, uasherati. Kanisa limepoteza sifa ya kuwa kanisa, watu wa Mungu, kwa sababu wengine wana nyumba ndogo. Na hii imeanzia kuanzia madhabahuni. Kunaanzia madhabahuni, kuanzia maaskofu, maaposto, mitume. Wengine wameshaanguka, washakuwa na nyumba ndogo na wamezalisha watoto, afu bado wanahubiri madhabahuni. Na hii anafanyika, nyinyi hamjui. Mtu anapanda madhabahuni lakini kumbe anazalisha nyumba ndogo. Alafu hajatubu kwa mtu yote, anaficha kwa sababu anaona anatumiwa na Mungu, anaombea wagonjwa. Sasa Mungu hili jambo anasikitika. Na Mungu alikuwa ananieleza mwaka huu mwanzo, ananiambia nitapiga kuanzia madhabahuni. Na sasa hivi anaenda kupiga. Hajali askofu, hajali mwinjilisti, hajali mchungaji. Kama anatenda dhambi anaingia madhabahuni. Yaani watu watapigwa kweli, wengine watalemaa, watapata ulemavu, wengine vifo. Watapigwa watu wengi sana. Na sasa kama Mungu anaanzia madhabahuni, anaangalia watu hawataki kutubu dhambi, ina maana kwa washirika itakuwaje? Si anapiga. Kwa hiyo dhambi ya uzinzi imekuwa janga la kanisa kwa sasa hivi, siku za mwisho. Mtu anazini, amezini, anaimba kwaya kama kawaida, haoni, haogopi, anaimba praise. Si mnanielewa? Kama umezini, iweke wazi kwa Mungu, mimi dhambi inanisumbua, uzinzi, uasherati unanisumbua Mungu. Roho Mtakatifu aweze kushuka kama kuna dhambi ya uzinzi. Nazungumza hizi dhambi ambazo zimekolea makanisani, imekuwa kama fashion. Mtu anaimba, anahubiri, ni mzee wa kanisa au ni mchungaji, lakini kumbe ni mzinzi wa kutupwa. Dhambi inanuka. Na mimi nazungumza dhambi inanuka. Siku moja tulikuwa na debate moja kwenye vikao vyetu huko Tanzania, wakawa wanasema sasa tuweke sheria kali kwa ajili ya kushughulika, maana maaskofu wanaanguka, wachungaji wanaanguka. Nikamwambia jamani, jambo hili ni la kiroho. Unajua baadhi walinicheka, sema unajua kila kitu kiroho. Kila kitu kiroho. Unajua maanguko hayaanzii hivi hivi, yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu kule wa roho kuna ulimwengu mwingine wa roho ambao shetani ndio anafanya kazi. Anaanza kukuungamanisha huko huko, unaingia mikataba huko huko, unazini kule kule. Yaani kila kitu kinafanyika huko nje ni matokeo ya yale kwenye ulimwengu wa roho. Mnanielewa? Sasa inapokuja kwenye ulimwengu wa roho, kikamatwa na lile roho linakupeleka, linakukutanisha na mwenzako mwenye tamaa kama yako. Sasa mpaka mtu anafika mahali anatongoza au anatongozwa, ni a process, ni hatua. Jamani, mnanielewa? Mpaka mnatoka mnaenda loji. Mnafika kule mnafanya ya kufanya yenu. Ujue ni dhamiri ilishakufa. Yaani mtu asiseme nimeanguka bahati mbaya, hamna, ni hatua, ni mchakato. Kwa sababu lazima watu wakubaliane. Jamani, mnanielewa? Alafu wanachukua hatua, wanaenda kujificha walikojificha kwenye lodge, sijui kwenye hoteli. Na ndio maana dhambi hii itawaua wengi. Sasa kama umefanya, tubu. Jamani, mnanielewa? Tubu, usione aibu. Na kama hiyo kitu imekung'ang'ania, sema. Sisi ndio wachungaji, ndio kazi yetu sisi. Sisi kazi yetu kukamua majipu na kuingiza dawa taratibu. Sisi wachungaji. Sasa bahati mbaya wakubwa, maaskofu, wachungaji hawatakao, wanakufa na taishingo. Wanajikakamua, lakini Mungu aliniambia nitapiga kwa sehemu madhabahu. Na watapigwa. Yaani kipigo ni cha lazima. Kwa sababu haiwezekani mtu amezini afa anaendelea kuhubiri. Ana nyumba ndogo, wamezalisha watu wengi. Kitu ambacho hata mimi nikasema Mungu, hii kweli ni dhambi mbaya. Inalitesa kanisa huko mtaani, watu mpaka wamekataa kuokoka. Watu wana mambo ya ajabu. Sasa lazima kama kanisa tutafute utakatifu.
Amina.
Kwa hiyo kama unajijua una udhaifu Wewe mwambie Mungu tu, mimi hiki kitu sipendi. Si umefungwa? Mwambie Mungu, niondolee hiki kitu, nataka maisha safi. Sasa wewe unataka baraka, unataka kuolewa, unataka uone baraka, biashara zako zinaenda vizuri. Mungu hawezi kubariki kwenye uchafu. Sasa dhambi itubiwe. Jambo la pili, simama juu. Jambo la pili, jana nilizungumza, uwe na kiu, hamu. Mwambie Mungu, sitaki mimi, nataka unijaze nguvu kama ulivyokuwa na kiu ya maji. Jana nilizungumza Yohana 7:37 hadi 39. Uwe na kiu, kiu. Mwambie Mungu, kama ulishatubu sawa, ulishatengeneza sawa. Mimi nazungumza tu kwa sababu Roho Mtakatifu ananiambia kama ulishatubu Mungu ameshakusamea kwa hesabu yake, ile usirudie tena. Haleluya. Acha kabisa ili uzione baraka. Jambo la pili, uwe na hamu. Jambo la tatu, utamke wewe mwenyewe. Kwa hiyo jioni ya leo nimezungumza kiini cha baraka yako sio maombezi. Kiini cha baraka yako Mungu kuingia ndani yako. Hivi viti vikitolewa vikapangwa kule nyuma ili tuwe na nafasi ya muda mzuri wa dakika kama 20-30, tuingie kwenye maombi ya ujazo wa Roho Mtakatifu mpya. Hivyo viti virudi, Biblia zangu zitoke hapo. Virudi tu kule kwenye sehemu yake, tusimame tujipange kwenye mstari. Alafu tutaimba wimbo wa kuabudu mzuri. Tuimbe wimbo wa kuabudu mzuri. Yes. Kori ya bashakara. Tuje sasa mbele tujipange. Karaboshekerebo. Hapa sisi wiki hii Mungu alichotuambia ni Roho Mtakatifu. Asante. Tujipange hapa mbele. Tujipange hapa mbele. Tuimbe wimbo rahisi ambazo tunaweza tukaitikia watu wote. Chombo hiki kikitoka tutarudisha baadaye. Tujipange hapa mbele. Hapo hapo mbele. Kama huko watakaa wachache, wawili tu, wawili wa kuimba, wengine wote tunani, wawili wanaweza kukaa ili turuhusu sogea mbele. Tujipange vizuri. Rabashikerebo. Ni wewe tu, yani hapa wala hatukulazimishi. Iwe Roho Mtakatifu ni mstaarabu sana. Utakapojiacha, mimi hapa ninachokifanya ni kukusaidia kukupeleka kwa Mungu, lakini anayejaza Roho Mtakatifu ni Mungu. Funika macho yako kama umekaa vizuri. Lengo la Mungu ili ufanikiwe. Lengo la Mungu ili uponywe. Kwa Mungu hakunaga mimi fulani. Kwa Mungu kunahitaji unyenyekevu. Weka mkono kifuani mmoja kabla tujaimba pambio hii. Mungu amekusudia mema kukufanyia mema, kubadilisha historia ya maisha yako. Mungu amekusudia kukutendea mema. Mungu amekusudia kufanya mambo makubwa. Ndio maana ametuleta sisi kwa ajili ya kuleta ile chimbuko la Roho Mtakatifu. Ukijazwa nguvu ya Mungu, hayo unataka kazi, unataka sijui kusafiri kwenda Amerika au kokote kule, hivyo vitakuja, utapata kibali. Hivyo vitu vyote unavyovitafuta, lakini cha msingi kwanza patana na Mungu. Kwa dakika moja, hebu patana na Mungu. Kama kuna maeneo ulikuwa mdhaifu jana, najua ulitengeneza, kama ulitengeneza hamna shida, na Mungu ameshakusamehe. Kama ulitengeneza jana usirudie tena. Kama ulifanya makosa usirudie tena. Mwambie Mungu, sasa ninakuja mbele zako, ninaamua leo unijaze nguvu. Nguvu za Mungu ziko kwa ajili yako. Nguvu za Mungu sio za kunena kwa lugha tu, sio kushinda dhambi, lakini zinaleta utajirisho. Unapata kibali kwenye biashara, kwenye kazi. Nguvu ya Mungu itakupa wateja. Nguvu ya Mungu itavuta kazi, biashara. Utapata kibali kwa mume wako, utapata kibali kwa mke wako, kwa bosi wako utapata kibali. Roho Mtakatifu yuko. Rika pakarabo shakaraba. Tengeneza na Mungu kwa dakika moja, jitakase, mwambie Mungu, ninaanza upya. Nataka kuona mabadiliko, nataka kuona nyumba yangu, maisha yangu, mwenendo wangu. Kama kuna magonjwa, nguvu ya Mungu itashuka na kuleta mabadiliko ya ajabu.
Tupate shuhuda za watu wameponywa, watu wameinuliwa, watu wameenda hizo safari mnazoitaka za kwenda Ulaya, watu wameenda, alafu wanatupa shuhuda. Tunashangaa watu wameinuliwa viwango vikubwa, na ndio mpango wa Yesu Kristo. Rika pakata. Hebu sasa tunaenda kuimba, nyanyua mikono yako juu yote. Karabari. Jiachie, unapoimba utashangaa nguvu ya Mungu imeshuka. Nilishaeleza jana, utaona wakati mwingine unatikiswa, kurushwa rushwa sio mapepo. Achilia unapoimba, wakati mwingine utaanza kunena kwa lugha. Achilia ulimi wako, nena hiyo lugha. Hiyo lugha ina maana sana. Hiyo lugha ni ya mawasiliano. Achilia unene kwa lugha, usiombe kwa Kilingala. Ukiona ulimi wako umekamata lugha nyingine, achilia, achilia kila kitu. Hata kama ukiwa unaimba unaweza ukashangaa Roho Mtakatifu amekukamata unaimba kwa lugha. Achilia, nyanyua mikono juu, abudu kwa kudhamiria kutoka ndani.
Unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa majeshi, oh, unastahili Yesu Baba, haleluya.
Unastahili. Imba kwa abudu. Abudu. Hey, karabori.
Unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa majeshi, Yesu unastahili, Yesu Baba, haleluya Baba, Bwana wa majeshi, Yesu unastahili, Yesu unastahili, haleluya Yesu,
Abudu. Fungua moyo wako. Iko nguvu. Hey, unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe Yesu. Unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Mungu usiyeshindwa, Mungu usiyeshindwa, Yesu Baba, Baba, haleluya, Mungu Baba yangu, Baba Mungu wangu, Yesu Baba, Yesu, haleluya,
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili,
unastahili, unastahili, Yesu unastahili Baba, Yesu unastahili, kila kitu,
unastahili kuabudiwa, unastahili.
kila kitu, Yesu Baba, Yesu unastahili, Baba unastahili,
Hebu fungua moyo wako, imba kwa kumaanisha. Fungua moyo, abudu, abudu.
unastahili, Yesu unastahili, Yesu unastahili, Yesu unastahili, Baba unastahili, Yesu unastahili, haleluya, unastahili, Bwana wa majeshi, Yesu unastahili,
Unastahili. Jiachie moyo wako, imba kwa nguvu. Unastahili, unastahili. Jiachie. Ikarabosi. Unastahili.
unastahili, Baba unastahili,
Unastahili.